Tumeanzisha mfumo mpya. Nataka niwaambie Watanzania wale wanaotumia mfumo umeanza vizuri. Kutakuwa na transition ya mwezi mmoja wa changamoto zilizopo na timu yetu iko standby kusaidia. Kulikuwa na rais wa watu wa clearing and forwarding agents. Tumewaambia kama wana changamoto, timu yetu iko pale kwa ajili ya kuwasaidia na tutawasaidia, na matatizo mengi yameisha. Kwa hiyo tunatarajia uondoaji wa shehena za mizigo bandarini utaenda kwa haraka na kwa kasi kubwa. Lakini la pili, kwa mfumo mpya, maana yake muda wa kuondosha mizigo utapungua sana bandarini, na ukipungua, maana yake biashara zitafanyika kwa haraka. Zikifanyika kwa haraka, uchumi wa mtu mmoja mmoja utakuwa mkubwa, na uchumi wa mtu mmoja mmoja ukiwa mkubwa, ndio prosperity yenyewe ya maisha ya watu wetu. Lakini security tumewahakikishia kwamba watu wetu wa custom ambao wako kwenye boda watafanya kazi usiku na mchana kulinda bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango zisiingie, bidhaa ambazo zimekatazwa kuingia kwa ajili ya afya ya wananchi wetu zisiingie, na kupita kwenye mipaka yetu ambayo ni mikubwa kuzuia magendo ambayo yanaweza yakapitisha vitu visivyotakiwa. Kwa hiyo ni siku muhimu ambayo tunawahakikishia wananchi na wafanyabiashara kwamba TRA kwa kusimamia shughuli za forodha itaendelea kuziimarisha zaidi kwa ustawi wao.
Na si mpya kwa maana ya mpya, tumeboresha ule mfumo ambao tulikuwa tukiutumia tangu zamani. Umekuwa tukitumia mfumo wa TANCIS tangu mwaka 2014. Sasa ni miaka 10, kwa hiyo tumeuboresha ukiwa umechukua mahitaji mapya yaliyojitokeza katika biashara, lakini pia umeadopt teknolojia mpya ambayo imetokea katika kipindi hicho. Mfumo huu unatarajiwa kurahisisha ufanyaji wa biashara kwa maana ya uingizaji na utoaji nchini wa bidhaa. Unaunganisha taasisi 36 ambazo zinaweza zikatumia. Kwa maana hiyo mawasiliano baina ya taasisi moja na nyingine yatakuwa yameimarishwa zaidi, lakini pia utatusaidia matumizi mazuri zaidi ya taarifa. Data zitakuwa sasa zipo kwenye mfumo na zitatusaidia katika kufanya maamuzi sisi maofisa wa forodha, lakini na taasisi nyingine. Kwa hiyo utakuwa na ushirikishwaji zaidi wa taasisi nyingine, lakini pia na waingizaji na wasafirishaji wa bidhaa nchini.
Tuna imani kubwa kwamba mfumo huu utakwenda kuwa ni suluhisho kubwa ambalo limekuwa ni kero kwetu kwenye ucheleweshaji wa kutoa shehena bandarini. Vile vile tunafahamu wakati mfumo huu unaanza, kwa vile ni mfumo mpya, kuna changamoto chache ambazo zimejitokeza, mojawapo ikiwa ni gharama za storage kwa ajili ya mizigo ambayo iliyoko kwenye bandari kavu, na nimshukuru kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato ambaye ametuahidi kwamba hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zimesababisha gharama, wao kama mamlaka ya mapato kwa kushirikiana na wadau wengine watakaa chini na kuangalia kwamba gharama hizi hazitaenda kumuumiza wakala wa forodha anayehusika kwenye uishaji wa shehena hizi.